Sio kweli, mwisho wanakuta wameshaingia katika mikono ya kutapeliwa. Mtuhumiwa Patrick Tarimo mnamo tarehe 10/8/2020 alijipatia jumla ya kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 20 kutoka kwa raia wa kigeni, ambapo alimkamata na kujitambulisha kuwa yeye ni afisa wa usalama wa taifa na kufanikiwa kumwibia fedha hizo. Mtuhumiwa wa pili Kastori niliyemtaja Wambura mwenye ambaye ni Mtanzania huyo, mnamo tarehe 21/8/2020 alitapeli kiasi cha shilingi milioni 15 kutoka kwa wafanya biashara watano wa Kariakoo, ambapo naye alijitambulisha kwamba yeye ni afisa wa polisi na anashirikiana na mamlaka ya mapato Tanzania, yani TRA, katika kufuatilia watu wanaokwepa kodi. Na alipojipatia fedha hizo, bahati nzuri taarifa zilitolewa, ufuatiliaji ukaanza mara moja, na bahati nzuri tumemtia mbaroni kama ilivyokuwa kwa mwenzake ambaye naye anajifanya usalama wa taifa. Watuhumiwa wote wanaendelea kuhojiwa na upelelezi utakapokamilika, majarada yatapelekwa kwa wakili